Sikia neno la Mungu, na mchungaji ameeleza kwa uchungu jinsi ambavyo mzazi amejikamua mpaka amepata hiyo hela, na jinsi ambavyo jimbo limejitahidi, na jinsi ambavyo mwenyewe ulifanya maamuzi ya kuja Dodoma. Nitakuomba mambo yafuatayo kayaache. Yaani hapa naongea kama mama yako. Mambo yafuatayo ukayaache. Na inawezekana ukasema mama Msangi sitaweza, lakini maombi Mungu aliyonipa tutakayoomba hapa na utakapoendelea kuomba utaona ina expire yenyewe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba usiende kubishana tena na mzazi nyumbani, na kuomba usiende kubishana na mzazi nyumbani kwenu kwa kudai 1 2 3 katika hali ya hasira, kwa sababu wewe uliyetengenezwa kwa hizi siku tatu, wewe ni mbeba amani. Mbona msemi amina wengine? Wewe ni mbeba amani, wewe ni mbeba furaha. Tumeombewa hapa, ondoka na huo moyo, usiwe mkali tena mbele ya mzazi wako, usiwe na maneno magumu, maneno ya hasira. Umeletwa kwenye ile familia yenye changamoto nyingi. Saa ingine kuna dada mmoja alikuwa tulikuwa naye jeshini, akasema baba yake alichukua kisu anataka kumchinja mama yake, akafungua zile kabati za loka akamwingiza mama yake akamfungia huko. Baba yake anatafuta moja, mtoto alifanyika baraka. Huyu mtoto alifanyika baraka jamani. Sasa maneno yako anaweza kawa ni sile, mama yako akaongea akafuta kila kitu ambacho umekipata Dodoma. Baba amesema tukifika nyumbani tukawaoa, tunafanya kuwawaa wazazi wetu kwamba vile mama tulivyotoka Dodoma sivyo nilivyorudi. Mambo ya kudekadeka, mambo ya kudekadeka. Naombeni, naongea kama mama, tukayaache kule tunakwenda. Wangapi mmenielewa? Jambo la pili, mimi mama ninachukia, alafu huwa najiuliza maswali mengi. Kwa nini unajifungia chumbani kwa muda mrefu? Kwa nini unajifungia chumbani kwa muda mrefu? Huwa unafanyaga nini? Sasa napoongea na mtu yote asiongee. Unapojifungia chumbani, halafu unashusha na mapazia, halafu unabana na mlango kwa mfumo, huwa unafanyaga nini?
Naomba.
Huwa unafanyaga nini?
Maombi.
Tunapotoka hapa Dodoma, mama yako awe na uhuru hata kufungua chumba chako basi. Mama yako awe na uhuru basi hata akusukuma tu akukute huko vizuri hapo. Nimejifunza watu wengi wakiwa chumbani, wengine wanafanya punyeto, inaitwa punyeto, masturbation. Kwa hiyo anafunga madirisha, anabana mlango. Nilikutana na kaka mmoja akaniambia, mama, nina vidonda sehemu za siri. Nikamuuliza, ulishaka? Akasema sijafanya uzinzi kabisa. Kumbe anafanya uzinzi kwa mikono yake, anatumia sabuni kwa anafanya koka, yani ulichupuka ukaa kama nyama hivi iliyo. Alisikuona, lakini aliniambia ni design hiyo kwa sababu ya kujichua. Wanaojichua nyanyua mikono niwaombee. Hapa hawapo. Wapo hawapo. Wapo hawapo. Alafu ukienda kufunga ndoa, mchungaji anakuuliza, ulishafanya uzinzi? Sasa mimi sijafanya uzinzi. Kumbe uzinzi wako chumbani. Ninaomba niongee kama mama, unapotoka hapa nitakupeleka tu kwenye maombi ambacho kitu utashangaa tu kinakuacha, japo utatakiwa uombe sana, maana yake mwingine ameshakuwa addicted na hiyo kazi. Wakina mama tunaumia tunapokukuta chumba umekifunga kwa muda mrefu, umelala huko ndani, tunasikia tu unagugumia huko ndani, tunaumia.
Affected.
Jamani, wangapi mmenielewa? Mimi sijaanza na kuosha kidogo sana, nataka nikufundishe kupeleka kwenye maombi. Nisikilize jambo lingine, ukipewa hela na mama yako au na baba yako, wapendwa, ameigharamikia.
Kuna watoto.
Hebu fanya matumizi halali. Usiende kununua matango ya mwanamke.
Mnaangalia nini chini? Naomba mniangalie.
Maneno mazito mama. Basi kwa mwisho.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kama uko hapa nipungie.
Hata ogopa tukufunga.
Naomba nikiongea msiongee, msikilize. Wapo hawapo?
Hapo
Alafu nakuja kushiriki chakula cha Bwana. Alafu nataka kumwambia mama yako neno jema wakati mdomo wako umejaa shombo. Mama Msangi niombee, mdomo wako umejaa shombo. Hiyo ndio fashion ya siku hizi. Kijana asipofanya umalaya wa kumnyonya mwanamke kwenye uke hajafanya umalaya. Msiangalie chini, naomba mniangalie.
kama kule umeamua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Onyesheni ratiba.
Amina, asante mchungaji. Wakati tuko hapa. Eti kwa nini mnanyonyaga sehemu za siri? Mnatafutaga nini? Mnatafuta nini?
Wapo bado vijana.
Sikiliza nikwambie. Wadada wengine wananyonya sehemu za siri si za vijana tu, za waume wa watu. Hapa hampo hapa. Inawezekana hapa hampo. Wajani niwaambie watoto wangu. Amua kubadilika. Hivi wangapi mnanielewa? Siku moja nilienda kwenye huduma. Huyo kaka alikuwa anafundisha somo la Roho Mtakatifu. Yaani alikuwa na nguvu kiasi kwamba watu walimwogopa. Nikimwangalia nikapata huzuni. Mpaka nikamwambia Mungu, mama Msangi na tabia mbaya. Kila nikimwangalia nasikia kulia. Siku ya kwanza, siku ya pili. Nikamwambia Mungu, naomba uniambie kuna shida gani? Akamwambia mama, hili sio pepo. Hii ni Roho Mtakatifu. Mama, huyu sio Roho Mtakatifu, ni pepo. Alipokuwa anafanya ile huduma. Lakini nikimwangalia nasikia kulia. Nikamwambia Mungu, naomba aje kwangu aniambie. Akaniambia, siku akaniambia, mama, kuna shida inanisumbua sana kwa muda mrefu. Ambia shida gani? Mimi natembea na dada yangu. Na hivi nimekuja kwenye huduma, tumetoka kufanya sex na dada yangu. Dada yangu ananipenda na mimi ninampenda.
This one.
Biblia inasema watu watasema siku ile tulitoa mapepo kwa jina lako, mbona wanalifukuza Bwana? Naomba isiwe sehemu yetu kwa jina la Yesu. Jamani, mmenielewa? Ile hali nikaona ndani yangu imepotea. Akaniambia, mama, niombee sehemu zangu za siri zisife kabisa mpaka wakati wa kuoa. Kama mimi sifanyi hiyo kazi. Nikamwambia mimi sitafanya hiyo kazi. Cha msingi kataa hiyo hali. Nikamwongoza sala ya toba tukiwa wawili. Vijana wanafanya sana uzinzi. Yaani huko makanisani wanafanya uzinzi mpaka wa kufilana. Unajua kufila? Unajua kufila? Imeandikwa kwenye Wakorinto. Imeandikwa Wakorinto ngapi? Wakorinto ngapi? Naomba nisome mstari. Wakorinto ngapi?